Mwambie Mungu natamani nikakutumikie wewe. Mwambie Mungu natamani nikuabudu wewe. Wewe ni Mungu peke yako naweza.
Kama wewe
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Kanisa tuombe. Nenda mbele za Bwana. Hebu nenda kwa kinywa chako kimwambia Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie niweze kukutumikia. Mwambie Mungu akusaidie uweze kuifanya kazi yake. Maadamu bado ni mchana, maana kuna siku yaja hautaweza mpendwa. Neema ulionayo itumikie mbele za Bwana. Wewe ni Mungu, tuko mbele zako Mfalme. Tazama mioyo ya watoto wako Jehova. Tuko mbele zako Mfalme wa amani. Watoto wa kike na wa kiume, tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji huruma zako Mfalme. Tumekutenda magumu Yesu, tumekutenda mabaya Yesu. Baba kumbuka rehema mbele zetu. Baba kumbuka rehema Mfalme. Baba kumbuka rehema Mtakatifu. Tunaomba neema Mfalme, tuweze kukutumikia kwa uaminifu, tuweze kukutumikia kwa uaminifu. Tukalisema neno lako Yesu, tukalisema neno lako Bwana, tukalisema neno lako Kristo ulilotuagiza Yesu. Baba tuhurumie Yesu. Baba tupe neema yako. Baba tupe nguvu zako Yesu, tuishe tena. Roho Mtakatifu sema na mama yule. Roho Mtakatifu sema na baba yule. Roho Mtakatifu sema na kijana yule. Baba tuhurumie Mfalme. Baba tuhurumie Mtakatifu. Baba tuhurumie Elishadai. Ni wewe Yesu, hakuna kama wewe. Ni wewe Mungu wetu, tunakutumaini. Ni wewe Yesu kimbilio letu. Tazama karama zetu Bwana Yesu, zina wewe Mfalme. Tuatamie Mungu wetu, tuhurumie Mfalme amani, tuonekanie Bwana wa vita. Simama nasi Yesu, simama nasi jemedari. Tunakuhitaji Yesu, tunakulilia Mungu wetu, ukaseme nasi mchana wa leo, ukatuhurumie Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme, Simba kabila la Yuda. Baba asante, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Jehova Shama, asante Jehova Jire. Tunakutukuza Bwana, tunakushangilia Mungu wetu, tunakupa utukufu maana una wewe Yesu. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Tufanye vyombo Bwana hemani mwako, tufanye vyombo tuingiapo na tutokapo, katika jina la Yesu. Makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu. Tukuze Bwana kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akufanye chombo kuanzia leo. Bwana Yesu atusaidie. Makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninasema asante kwa vile ulivyotutumia. Asante Mungu kwa vile Bwana ambavyo umeweza kuenenda nasi katika ibada hii mtakatifu. Ninarudisha utukufu na nguvu mbele zako. Tazama karama za watoto wako. Bwana Yesu, nendo kaonekane. Bwana Yesu, nendo kadhihirike wewe. Baba, nendo kawatumie kama vyombo mfalme, maana mtenda kazi ni wewe Jehova. Roho Mtakatifu, simama na kila mmoja ili kusudi lako Bwana likaweze kutimia juu ya maisha ya watoto wako mfalme. Tuwezeshe zaidi ya yote Bwana, matendo yetu Mungu yakawe thabiti mbele zako, yakaweze kukupendeza wewe usiku na mchana Yesu, tukaweze kuzitafakari njia zako katika jina la Yesu. Tupe neema Bwana ya kuendelea kuishi maisha marefu ili tuweze kukutumikia mtakatifu katika jina la Yesu. Nikiomba na kuamini, kanisa tuseme amen. Amina. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Praise team, Mungu awabariki. Asanteni sana kanisa. Mungu awabariki. Wakati huu nitamkaribisha MC ambaye anaendelea na ratiba zilizoko mbele yetu. Makofi na vigelegele. Watoto! Amen.
Asante, asante. Mungu akubariki mhudumu wa leo. Kanisa, haleluya. Haleluya. Ipo sadaka moja tulisahau, sadaka ya mlango wa kuhani. Kwa hiyo naomba ukamate sadaka ya mlango wa kuhani kanisa, na usimame kwa miguu yako. Nitamkaribisha Pastor JJ uiombee sadaka hii, na ukimaliza kuiombea sadaka hii tufungulie ibada ya pili kwa ajili ya sherehe ya watoto.
Naomba tusimame kwa miguu yetu, watoto wote tusimame. Kamata sadaka yako tunapokwenda kubariki mlango wa kuhani, lakini pia unapobariki mlango wa kuhani naye Mungu hata kuacha kama ulivyo. Kamata sadaka yako, simama kwa miguu yako, nyosha mkono wako juu, tuende tukabariki sadaka hii katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Wewe ni mfalme, wewe ni nuru yetu. Tazama mikononi mwetu tumekamata sadaka kwa ajili ya watumishi kuwalisha na kuwategemeza pia katika njia mbalimbali, namna mbalimbali, katika maradhi, magonjwa, hata katika matumizi mbalimbali. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umewatuma na kuwaleta kwetu ili wapate kutuhubiria habari njema, habari nzuri za utukufu wako Bwana. Lakini pia umewapaka mafuta juu ya kutuombea na kututoa katika magonjwa na mateso mbalimbali kwa jina lako. Asante Bwana kwa wakati huu. Mikononi mwetu tumekamata sadaka hizi. Roho Mtakatifu, tunaponyanyua hatua zetu na kuelekea chombo cha madhabahu, chombo cha sadaka, Roho Mtakatifu, tunajua tunayo mahitaji, tunajua tunayo matatizo, tunajua tunazo shida mbalimbali. Roho Mtakatifu, kwa kila hatua ikawe na uponyaji wetu, kwa kila hatua ikawe na ufungulivu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunapinga zile roho zote zinazozuia katika maisha yetu baraka na ufungulivu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninapopiga hatua hii, ninaomba ikawe na baraka, ninaomba ukanifungue na vifungo vyote vilivyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini na wote tuseme amen.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako.
Karibuni kwa ajili ya sadaka ya mlango wa kuhani.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu ikuimbie Baba, jinsi wewe.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Nitaomba mahali ulipo, mkono wako wa kulia weka kifuani mwako. Halafu utanifuatisha haya maombi tunapokwenda kufungua ibada ya pili. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nifanye kuwa wako. Ninapokwenda kuona ibada kamili, ibada ya mafundisho mazuri, ninakuomba uniongoze, maana wewe ni nuru yangu. Unitie nguvu mwanzo wa ibada hii ya pili na mpaka itakapokwisha. Unijaze Roho wako wa kuitenda kazi yako hata sasa na milele. Ufufue vilivyokufa maishani mwangu. Ufufue vilivyokufa maishani mwangu. Inua karama iliyokufa maishani mwangu. Inua wito uliokufa maishani mwangu kwa kupitia ibada hii ya pili. E Yesu, unifungue. Uwabariki watoto wanapokwenda kukamilisha ibada ya pili. Roho wa Mungu, tunaomba uwaongoze, tunaomba uwatie nguvu, uwaangazie nuru. Wabariki na walimu wote, ukawatie nguvu katika maisha yao. Hata mimi ninayetazama na kushuhudia matendo yako makuu katika maisha yetu, Roho Mtakatifu utuongoze. Sema, tunafungua ibada ya pili, ibada ya pili. Roho Mtakatifu, Na sisi tumo katikati ya watoto wako, tunaomba utubariki. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Hayo makofi ni madogo, ungeongeza viwango vya makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ningeona wamama wangenyanyuka wakampigia Yesu makofi na vigelegele, watoto wangenyanyuka wakampigia Yesu makofi na vigelegele. Vijana wako wapi wenye nguvu? Shangilia Yesu makofi tena, ongeza viwango, sema amina. Hebu mshike bega jirani, mwambie jirani, hebu ondoka. Mtikise, mwambie niache, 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 niache. Halafu mpige Yesu makofi na vigelegele, sema amina. Watoto, watoto, wazazi, Mungu awabariki. Wazazi wanatulia, wanaangalia watoto. Karibu MC, nisiwe na.
Watoto endelea kusimama hivyo hivyo. Amen. Tunakwenda katika kipengele cha kwanza kabisa cha mistari ya watoto. Amina. Amen. Sasa kama wewe mtoto umepewa mstari, unaweza ukakimbia mbele faster faster kwa ajili ya muda. Kama una mstari. Amen.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Meshack Joseph, tena kusoma mstari wangu wa moyo. Methali 8 mstari wa 17 nao nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sisi watoto.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Jessica Francis Juma, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 4, nao unasema, aketie mahali pa juu pa siri, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na utauni uharibiwao na manyoya yake. Atanifunika chini ya mbawa zake, nitapata kimbilio, ngao na ngome.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Angelina Sospita, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Waebrania 13 mstari wa 17 nao nasema, watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivi kwa furaha wala sio kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Sisi watoto.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Clara Elisa, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 nao unasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwarudisha katika haki. Sisi watoto.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Seka William, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa pili nao unasema, Bwana asema hivi, mbinguni kiti changu cha enzi na duniani mahali pangu pa kupumzisha miguu, na mtanijengea nyumba ya namna gani? Maana mkono wangu ndio ulivyofanya hivi vitu vyote vikapata kutokea. Kwa mtu moyo uliopondeka na kunyenyekea, bali mtu atakaosikia sauti yangu tetemeka. Sisi watoto.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Lea Elmek, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo.
Waraka wa kwanza Yohana 4 hadi 15 nao nasema, kila akili ya kuwa Yesu ni Bwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Sisi watoto.
Wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Sisi watoto.
Huu ndio wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Kwa majina anaitwa Bella Juma, nami nitakwenda kusoma mstari wangu wa moyo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 nao unasema, kwa sababu neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi tu, bali kwetu sisi tuliokombolewa ni nguvu ya Bwana. Sisi watoto.
Huu ndio wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Watu wafikie. Sisi watoto.
Huu ndio wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana.
Soma mstari.
Ayubu 22
Inasema
nana nsema
ongea. Ayubu.
Ayubu 22 ndiyo Ayubu 22 ndiwe sana Mungu uwe na amani.
Endelea. Endelea. Makofi kwake tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto. Kwa majina anaitwa Christina Paulo, nami nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 27 mstari wa 4 nao nasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Sisi watoto.
Wakati wetu wa kufanya kazi ya Bwana. Sisi watoto. Kwa majina naitwa Beatrice Boniface, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo Yoeli 2 mstari wa 12 nao nasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Sisi watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina sisi watoto. Kwa majina naitwa Glory, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo unaotoka katika Zaburi 92 mstari wa kwanza hadi wa tatu nao unasema, neno jema kumshukuru Bwana na kulimba jina lake yeye uliye juu, kuzitangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa usiku, kwa chombo cha nyuzi 10 na kwa kinanda. Sisi watoto.
Sisi watoto. Kwa majina naitwa Brian Gaston, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Habakuki mstari wa 2 mpaka wa kwanza nao unasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu. Katika habari ya kulalamika kwangu. Sisi watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto. Kwa majina naitwa Pendo Shabani, tena kusoma mstari wangu wa moyo. Mathayo 17 mstari wa 5 nao anasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ya ile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Sisi watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nasri Doto John, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Yeremia 1 mstari wa 19 nao nasema, nao watapigana nawe lakini watamshinda, maana mimi nipo pamoja na wewe, asema Bwana, ili nikuokoe. Sisi watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto. Kwa majina naitwa Shendoto John, tena kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi Watoto. Majina naitwa Sauli ya Msagira Mshaneta kushuka, nenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mwanzo 1 mstari wa kwanza nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sisi watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto. Kwa majina naitwa Elini Dominic, nitaenda kusoma mstari wangu wa moyo. Yohana 9 mstari wa 4 naye nasema, imetupasa kuifanya kazi yake yeye aliyetupeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Sisi watoto.
Vigelegele vingi kwao tena. Haleluya. Amen. Pastor JJ, hii process inabidi ianze kwa vijana na wamama. Wamama sherehe yao wawe na mstari. Na vijana hivyo hivyo. Tunaanza na vijana mwezi wa 10. Haleluya. Ili tuzalilike. Amen. Sasa tunaingia kipengele cha pili ni ngonjera. Wenye ngonjera tufanye haraka haraka kwa ajili ya muda. Ngonjera.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto, leo ni siku yetu, shangwe na vigelegele.
Hivi leo kuna nini? Mbona naona mkusanyiko mkubwa? Ni swali ninalojiuliza na majibu bado sijapata. Kuna yoyote wa kunijuza kipi kinachotendeka leo?
Sikiliza mtoto, swali lako nitakujibu. Leo ni siku ya furaha kwa watoto kusherehekea. Wanaimba na kumtukuza Mungu kwa maana akawatendea yaliyo mema. Wanafuraha isiyo na kifani. Imetupasa kuifanya kazi ya Bwana.
Kazi? Kazi gani tena hiyo? Mbona wanichanganya tena waniacha njia panda? Naomba unieleweshe zaidi ili nipate kufahamu. Usemi unaosema imetupasa kuifanya kazi ni kazi gani tena hiyo?
Nazungumza kazi ambayo Yesu ameweka ndani yetu, uchungaji, uimbaji pamoja na ushemasi. Madam ni mchana, usiku kuwaja, siweza mtu kufanya kazi.
Nashukuru kwa kujibu sawia. Sasa nimetambua leo kuna nini. Pia nimetambua kazi ni kazi gani ambayo tunatakiwa kuifanya. Nami ninasema huu ni wakati wetu wa kuifanya kazi ya Bwana. Sisi watoto.
Haleluya. Haleluya. Mbona makofi madogo? Amen. Usishangae aliyeuliza swali si aliyejibiwa. Na aliyejibu si aliyetakiwa kuulizwa. Kwa hiyo hiyo inaitwa nini? Ngonjera. Haleluya kanisa. Amen. Karibu Mwalimu Blandina kwa ajili ya matokeo ya mtihani ya watoto, ndicho kipengele kinachofuata. Na zawadi kibao. Hey. Watoto makofi mengi na vigelegele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi wakubwa
tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Wakubwa wameshindwa kujibu eh? Sisi watoto. Hakika chama ipo, ndo maana sauti imezidi. Haleluya. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Amina. Shangwe na vigelegele kwao. Kwa wakati huu naenda kusema matokeo ambayo wapo wanafunzi ambao walifanya mitihani siku ya jana. Ni wale ambao walikuwa wanajua kusoma peke yao. Mitihani walifanya watoto 13. Katika hao wanafunzi 13 tunaanza na yule mshindi wetu wa kwanza. Yeye atapata chama zake 3. Haleluya. Kwa jina lake anaitwa Beatrice Boniface. Makofi mazuri kwake.
Amepata maksi 20 katika maswali ambayo alibidi ajibu yote, apate maksi 25.
Simama hapo hapo. Simama hapo hapo.
Nisikie makofi mazuri mzazi kwao.
Kama hujafanya mtihani hatutaki umuombe. Simama hapo hapo. Simama hapo, usiondoke, kaa hapo.
Ningependa kumtangaza mshindi wa pili ambaye anaitwa Jessica Francis. Jessica mahali alipo,
Makofi mengi kwa Jessica, mbona mpigii makofi? Hii ndio maana ya mtihani. Mwaka jana alikuwa wa kwanza, sasa hivi unayofuata
na Mungu amsaidie.
umecheza. Haya, watatu twende.
Hii katika mshindi wa pili hawa wamegongana kama watatu. Ningependa niwaite wote, yani maksi zao zimekuwa sawa. Kuna Irene Dominic
Makofi naye.
pamoja na Angelina Sospita.
Makofi naye kwa Angel.
Hawa mbili mbili wamegongana, maksi zao zimeenda kuwa sawa.
Hao walikaa kiti kimoja.
Zawadi tutatoa mwisho mshindi wa tatu, na mshindi wetu wa tatu anaitwa Pendo Shabani. Makofi mazuri kwao.
Makofi kwa Pendo Shabani.
Yeye amepata moja. Amepata alama ya 17 kwa 25, hao walikuwa wamepata 18 kwa 25, ila tunaona kwamba bendera yake alisimama Beatrice ambaye alipata 20 kwa 25. Makofi vigelegele kwao. Hii ni changamoto ambayo tunaona jinsi gani wazazi wakati mwingine tunawaacha watoto wapi? Nyumbani. Sio kwamba tumefanya kwa upendeleo. Kila mmoja alikaa sehemu yake na maswali ni simple. Hivi unakutana na swali ambayo anakuuliza mama yake Yesu alikuwa anaitwa nani? Unakutana na swali ambalo linauliza Biblia yote kwa ujumla lina vitabu vingapi? Mwingine anaika 68, mwingine anaika 65, mwingine anaika 27. Ni jinsi gani hata mzazi unashindwa kumwambia akalili ahesabu ile peji kwamba Yohana, Mathayo ngapi? Au wazazi wengine tunajua. Wengine anashindwa kuandika hadi ya baba yetu, andika sala ya baba yetu. Ngoja niwachekeshe sehemu moja. Sehemu moja bwana tumeuliza jibu moja tu ambalo ningependa tuishirikiane wazazi. Anasema andika majina ya walimu wako wa watoto. Mwingine akaandika kuna Blandina, kuna Epa, kuna Pastor JJ. Sasa unakuja kuangalia kwamba pia unamwambia kitabu andika kitabu ambacho kinasema mlee mtoto katika njia impasayo. Mzazi unashindwa kumshirikisha mwanao hata kitabu ambacho yeye ni msingi wake. Wengine wanaandika Mathayo, wengine Isaya, mwingine akaishia tu Mithali. Hujui Mithali ngapi? Hakikisha kwamba kila mtoto ajue kwamba ni mithali ngapi. Mlee mtoto katika njia impasayo, ikae kichwani mwake. Haleluya.
Amen.
Nyingine kwamba yani hata Yesu alibatizwa wapi? Ni swali ambalo ni simple siku zote, hata ukiamka usingizini. Au wazazi wengine hatujui, tunashindwa kuwaelekeza watoto.
Ndio.
Nani ambaye afahamu jamani? Wewe ambao unasema mimi sijui tu Yesu alizaliwa mto gani, unaweza ukasema, au bahari gani, unashindwa.
Anyoshe mkono tumsaidie.
Naweza hapa nikamuinua mtoto afu akikupointi wewe inabidi utaje, si ndivyo eh? Au tuache ile kapuni iendelee? Hapana, kapuni leo hamna. Haleluya. Hawa ni washindi wetu ambao walifanya na wengine walifanya, ila hawa ndio walisimama kwenye nafasi zile ambazo tulisema kwa mwaka huu tutatoa nini? Zawadi. Rudini na Mungu afanyeje? Awabariki. Nitarudisha maiki kwa MC anayesimama siku ya leo.
Mungu akubariki mwalimu. Mungu akubariki mwalimu. Pastor JJ alikuwa na ombi kwamba wote waliokuja mbele waliofanya mtihani wapate chama moja moja, au mnasemaje?
Ndio, tuwape chama moja moja mwalimu. Baadaye. Haya. Tarudia mtihani, wakifeli tena wapate chama. Kipengele kinachofuata ni igizo. Kipengele kinachofuata ni igizo. Kama kuna mtu walioandaliwa kwa ajili ya igizo, hasa naomba mwende nje ili mrudi kwa mziki. Walioandaliwa kwa ajili ya igizo. Haya, wewe kama umepewa chama mpelekee mama. Chama mpelekee mama. Msije mkamletea mayele. Yes, tunaingia na biti hii hapo. Walioandaliwa kwa ajili ya igizo. Yeah. Haya, karibu ndani. Wazazi tuwasaidie makofi wakati unaingia waigizaji wetu. Twende. Yes. Cheza cheza basi, cheza cheza basi kama waigizaji. Ndio. Huko akisindikizwa na walimu professional nyuma wanacheza nao. Twende. Watoto msipopiga makofi. Haya watoto nao wapigie makofi. Twende. Sitawapa chama. Piga makofi. Hey! Asante studio, asante studio, asante studio. Asante studio. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Roho Mtakatifu kapanda. Hata amina zimepungua. Haleluya. Amen. Sasa tukae tayari kwa ajili ya kuangalia kinachoenda kutendeka. Karibuni.
Bite. Bite. Abe. Bite. Abe. Moyoni mwangu ninasikia wito wa uimbaji.
Lakini siwezi, maana sijakamilisha mipango yangu. Mpaka mwakani nikamilishe mipango yangu ndio nitamwimbia Mungu. Da, mi wenyewe wakati mwingine nautaga na ubiri. Natamani niwe mhubiri kweli, lakini siwezi. Bado sijakamilisha mipango yangu. Mpaka nikiolewa ndio nitafanya kazi ya Bwana. Da, kwa kweli.
Mwanadamu, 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 imewapasa kuzifanya kazi zake yeye aliyewapeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Anaanza makubwa. Da. Da, mbona sielewi, maisha hayaendi, sioni nuru, naona giza, nitafanyaje sasa? Mungu, naomba uniongoze, unimulikie nuru nione.
Mwanadamu, usiogope, jipe moyo, Mungu yupo pamoja na wewe.
Mashoga zangu, mmelipia hela ya kodi kweli?
Shoga yangu hata sijalipia, nina madeni tena madeni hayo yakausha damu.
Yaani afadhali nyie, mimi ndo mji huu nanijua kama mimi ndo baba lao, kila sehemu nakupa mimi.
Mi ndio nimekopa vijora, nimekopa pikipiki, sijalipa hata shilingi 100. Yenyewe nimekopa hela ya michezo, nimekopa hela ya vijora, hata bado sijalipa.
Haya mashoga zangu, kwa elimu.
Imewapasa kuifanya kazi yake yeye aliyowapeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Nitafanyaje kazi wakati nikiwa bado mtoto?
Usiseme mimi mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Rafiki yangu, najisikia tumbo linaniuma.
Basi twende kwa mchungaji akakuombee. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mchungaji, sasa tumekuja tuna shida, rafiki yangu anajisikia vibaya, tunaomba muombee.
Mwanangu, usiogope, Mungu atakuponya, lakini muahidi kwamba utaweza kuifanya kazi yake. Apigeni magoti niweze nikawaombee. Mtakatifu, takatifu Mungu uliye mahali pa juu. Mungu, naomba wasaidie hawa matumbo yao yaweze kupona na wafikishe vipaji vyao vya uimbaji katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa machache haya na kushukuru, amina. Inukeni.
Mwanadamu, usipoifanya kazi ya Bwana hakika utakufa.
Rafiki yangu, leo usiku nimeota malaika wamenitokea, wameniambia nisipofanya kazi ya Bwana hakika nitakufa.
Hadi mimi nimeota malaika wamenitokea, wameniambia kwamba nisipofanya kazi ya Bwana hakika nitakufa.
Lakini najisikia tumbo Linaniuma.
Peleke hospitali. Happy, Happy, Happy. Jamani rafiki yangu. Majirani msaidieni. Mchungaji, rafiki yangu anauma, naomba uende ukamwombee.
Sawa. Wachungaji, muifanye kazi yake Yesu yeye aliyowapeleka. Maadamu ni mchana, usiku waja. Mwanadamu asiweze kufanya kazi. Mnamuona hapo mwenzenu alikuwa na ndoto ya uimbaji. Sasa ndoto yake iko wapi? Ameweza kufariki. Nyie ambao bado mpo hai, muifanye kazi ya Bwana. Wachungaji, muifanye kazi ya Bwana. Makuhani, muifanye kazi ya Bwana. Manabii, muifanye kazi yake Bwana. Mitume, muifanye kazi yake Bwana. Wainjilisti, muifanye kazi yake Bwana. Manabii, muifanye kazi yake Bwana. Na watoto, muifanye kazi yake Bwana. Sisi watoto,
Yes, yes, yes. Haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Clara Elisa. Kuna igizo hili nimeigiza kama mbea, lakini mimi sio mbea, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Irene Dominic. Kwenye igizo hili nimeigiza kama nimekufa, lakini sijakufa, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christina Paulo. Katika igizo hili nimeigiza kama mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye hajaokoka, kila sehemu anaenda anakopa vitu. Yaani kwa kiufupi nimeigiza kama mtu ambaye hamjui Mungu, mtu mbea, lakini mimi sio mbea. Na ndoto ya kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory. Katika igizo hili nimeigiza kama mtu niliyekata matumaini, lakini nampenda Yesu, nimeokoka, nampenda Yesu, sikati tamaa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pendo. Katika igizo hili niliigiza kama mchungaji niliyeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angelina Sospita. Kwenye igizo hili nimeigiza kama malaika. Natamani kweli kuwa malaika, na mimi jina langu naitwa Angel Malaika. Nampenda Yesu, nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica Francis. Katika igizo hili nimeigiza malaika na nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bella Juma. Katika igizo hili nimeigiza kama mbea, lakini mimi sio mbea, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika igizo hili nimeigiza kuwa mbea, lakini mimi sio mbea, nimeokoka na mpenda Yesu.
Makofi mengi na vigelegele kwao. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo nimeamini kuna watu wana machozi haraka. Leo nimeamini kuna watu wana machozi ya karibu. Yaani epi kwa kitikafa tu watu wakalia. Acheni hizo. Haleluya. Alikuwa na ekiti sawa? Msije mkamwambia mbona tuliona umekufa afu uko hai. Tawapiga. Haleluya. Amen. Tunafuata kipengele kinachofuata ni wimbo wa watoto mpya. Hapo watoto kimbieni nje, tunaingia, tunatoka nje, tunatoka nje, tunatoka nje.
Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe.
Makofi na juu tuwapige watoto wanavyoingia, twende. Twende.
Kwa jina lake ni sadaka mbele zake.
Huyu Mungu, huyu Mungu.
Jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Aliyepasua bahari ya Shamu, ninamtangaza ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana.
Ah.
Aliyepasua bahari ya Shamu, ninamtangaza ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Aliyewaponya wakoma, ninamtangaza ni Yesu
Watoto tujitikise, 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 twende.
wa mabwana.
Ndio.
Anayetuponya na sisi leo, ninamtangaza
Hey. Amen.
ni Yesu Kristo.
Asante studio, asante studio, asante studio, tunamtangaza Yesu. Amen. Watoto sasa jipange vizuri, twende kuimba wimbo wetu.